Kuna challenges zinatukumba hapa kadhaa, kama ya kwanza ground, tunapata shida ya ground. Kama tuko na ground yetu hapa, lakini hatuchezi game za home ground, tuenda Shanzu cheza game za ligi Shanzu. Mambo na mipira kupatikana, transport, buti, angalia watu wako na mambo na buti pia yatupatia kazi na transport pia. Unaona kama last week tumetoka Mwatate, twajilipia fare sisi wenyewe, tumetumia kama 40,000 hii last weekend kwenda Mwatate. Kamtonga kule ndani, Mwatate Kamtonga ndani huko. Tutatumia kama 40,000, lakini si wenyewe ndio watu wachanga. Unaona? Tupate basi tena itupeleke mpaka kule. Unajua kuna chakula pia lazima ale, hawezi enda hivyo rudi hivi. So tuwapitia vitu vingi sana, unaona? Sasa tunaomba kama tunaweza patikana usaidizi kidogo. Kwa sisi tuwapanda division 1, lakini round hii tunajua tuwapanda div 1. Tuwapanda div 1. Sasa tuomba kama kunaweza patikana na usaidizi kidogo, tutashukuru sana sisi.
Okay, kwa majina naitwa Faith Mthenya, captain of Fortune Ladies. Pia sisi tunapita changamoto ambayo boys pia wanapitia. Tuna lack transport, tuna lack boots, tuna lack trainers, pia tuna lack ground vile vile, tunaenda game mbali, hatuna fare, inabidi tumejilipia pia sisi. So tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata scholarship, pia sisi tuweze kusponsiwa at least tupande kule juu tujulikane tuna.
Okay, sisi tunachoomba kwa sasa hii, tunapoona kaunti zingine zinavyofanya, tunaomba pia sisi kaunti ya Mombasa iweze kufanya hivyo. Tunaomba basi ya kaunti iwe ina supply, ina transport players kama vile CDF. Sisi tunaomba sana hiyo, tunasisitiza sana hii kaunti yetu ya Mombasa, Kisauni, tunataka basi moja, itasaidia sana. Alafu ladies wanaenda game za away, sisi tuna game za away, inabidi sisi tunajilipia. Sisi tunachoomba ni basi kwa viongozi wetu.